Anakuja, Yesu yuaja tena.
Aha. Sasa turudi. Mmoja una siku ngapi? Sasa naomba muelewe hapa vizuri. Kalenda unayotumia wewe na mimi ya miaka hii ambayo inatumika duniani inaitwa Gregorian calendar. Ni ya kalenda wakati wa Gregory. Nisikilize vizuri hapa. Ambayo mwezi wa pili wakati mwingine ni siku 28 ama siku 29. Ikiwa siku 29 unaitwa mwaka mrefu. Ikiwa siku 28 unaitwa mwaka mfupi. Lakini baadhi ya miezi ina siku 30, nyingine ina siku 31. Hii ndiyo sifa ya kalenda tunayotumia. Kalenda ya Kiebrania haina mwezi zaidi ya 30 siku ama siku pungufu ya 30. Kila mwezi ni siku ngapi? 30. Na tuna miezi 40 ngapi? Haya, tuna 42 mara 30. Hiyo sifuri iweke huko tufanye hesabu ya hapa hapa. Mpo? Haya, tuna 42 mara 3. 2 mara 3 ni ngapi? Ni 6. Mko hapo? Haya, 4 mara 3 12. Kwa hiyo tumekupata 120 na ngapi? Haya, leta sifuri. Hiyo hesabu haipatikani shule. Hiyo kwa hiyo tunapata jumla ya siku elfu ngapi? 1200 na ngapi? Na 60. Tunafanya hayo mahesabu yote kwenye Biblia ili tujue hilo chukizo uharibifu. Na wewe lazima ulielewe. Na hiyo ni hesabu ya kujumlisha na kutoa, usije ukafikiri hauelewi. Na asomae na afanye nini? Tunatiwa moyo kufahamu ili tuchangamke. Ukombozi wetu umefanyaje? Ndicho anachotueleza pale. Kwa hiyo kumbe kipindi cha wakati, nyakati mbili na nusu wakati, kama inavyosoma Danieli 7:25, Danieli 12 mstari wa 10 na mstari wa 7, Ufunuo sura ya 12 mstari ule wa 14, ni sawa na kipindi cha miezi 42 cha Ufunuo sura ya 13 mstari ule wa 5, ama Ufunuo 11 mstari wa 2 na wa 3. Lakini pia ni sawa na siku 1260 za Ufunuo 12 na ile aya 6. Sasa ukishafika pale, hebu pumua kidogo. Umefika? Umefika? Usizani wewe ndio una njaa, hata mimi ninayo. Na ni vizuri usikie. Haleluya! Ni vizuri ujue haya, maana ametuambia muyaonapo hayo fanyeni nini? Na mojawapo ya hayo ni chukizo la nini? La uharibifu. Usikubali usinzie saa hii. Na wewe ndiye unayepaswa kufundisha ndugu yako ambaye yuko kwenye dhehebu fulani, ambaye yuko kwenye dini fulani na hajui kinachoendelea. Halafu sasa hivi unasunda gera. Unalala hapa. Wangapi wananisikiliza? Na usije ukanipigia simu eti pastor, hivi kule ulifundishaje kule? Usiniharibie siku. Saa hiyo pambana na hali. Unajua kuna washiriki bwana wanashangaa pigia simu hivi ile Daniel ilikuwa inasemaje pale? Wakati hapa kuandika uandiki, unaamini kompyuta ya kichwani. Sasa isije ikakuangusha. Kwenye mikutano ya makambi Yesu alisema wasomewe Torati, wasomewe Biblia. Na Yesu kwenye kipindi hiki anasema mtakapoyaona hayo fanyeni nini? Changamka. Utakuja kudanganywa, chukizo uharibifu, chukizo uharibifu, na unapumulia juu juu kama kifaranga kwa sababu ya kutokujua. Na usifikiri na ni kesho tu, kuna mtu atakuuliza kesho tu. Mwingine mtakuwa naye kwenye basi mnasafiri, unashangaa na kuulizia, na wewe sasa utatoa macho. Sasa Biblia inaeleza hivi katika unabii wa Danieli na Ufunuo, siku moja ni sawa na mwaka mmoja.
Utaniambia pastor, unasoma wapi? Waandika. Hiyo hatutasoma. Andika tu ubaki nayo. Hiyo ni Hesabu 14 aya 34. Alafu kwenye upande wa manabii ni Ezekieli sura ya 4 aya ya 6. Siku ni sawa na mwaka katika unabii. Kwa hiyo siku 1260 za Ufunuo sura ya 12 aya ya 6 sio siku kama siku, ni miaka halisi. Umenisikia? Kwa hivyo wakati, nyakati mbili na nusu wakati ni sawasawa na kipindi cha miezi 42, ni sawasawa na siku 1260, ni sawasawa na miaka 1260. Haleluya! Swali linalofuata ni hili, zilianza lini? Kwa sababu ni mmoja anamuuliza mwingine kando ya mto, hii habari na ya mwisho wa mambo haya yanaanza lini? Ndio anajibu mmojawapo ya yule malaika, ni wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Ikipita hiyo, baada ya kuzivunja nguvu za watakatifu, ndipo sasa akaendelea. Kwa hiyo ndio maana tunaenda huko sasa, tunapaswa kujua kumbe zinahusiana na utendaji wa pembe ndogo. Hii pembe ndogo ni mamlaka ya kidini, lakini yalianza lini? Rudi Danieli sura ya 7. Danieli sura ya 7 na usome ile aya ya 24. Danieli sura ya 7 aya ya 24. Hebu soma hapo.
Na habari za zile pembe 10, katika ufalme huo wataondoka wafalme 10,
Watakuja wafalme 10.
na mwingine ataondoka baada ya hao,
Halafu mwingine yule pembe ndogo atakuja baada ya hao.
naye atakuwa mbali na hao wa kwanza,
Tofauti kabisa na pembe zingine.
naye atawashusha wafalme watatu.
Atawashusha wafalme wangapi? Watatu. Sasa hii ni tafsiri Gabrieli anaieleza kwa Danieli. Huko juu hapo kwenye sura ya 7 alieleza, aliona kichwa, aliona hivyo vichwa, akaona pembe, hizo pembe 10, halafu akaona hiyo pembe sasa inakuja baadaye, ina macho, halafu ina mdomo, unanena makufuru. Kufuru maana yake tukana Mungu. Lakini wakati hiyo pembe ndogo inaibuka, tatu ziling'olewa. Lugha ni kung'oa, sio kuvunjwa, sio kukatwa, ni kung'oa. Maana yake zilitolewa kabisa, zikafutika. Na Biblia inaeleza kwenye aya hiyo ya 24 na aya ya 17, zile pembe anaeleza ni utawala, ni falme. Na hata ukienda Ufunuo sura ya 17 anaeleza hivyo hivyo. Kwa hiyo unajua kumbe zile sio pembe, ni tawala. Na lakini tawala zipi? Ndio anakurudisha kwenye ile ndoto ya Nebukadreza, kwenye nyayo nusu chuma na nusu udongo, baada ya Rumi kuvunjika mwaka 476 baada ya Yesu, mataifa 10 yalitoka kwenye utawala ule yaliyoko Ulaya. Na sikiliza vizuri, na hayo utayaona wewe mwenyewe kwa wakati wako. Sasa anasema ikaja taifa jingine ambalo ni mbali na hayo 10. Wakati yenyewe inaibuka iling'oa mataifa matatu. Sasa hili ninachokwenda kueleza ni historia iko wazi kabisa. Wakati mamlaka yanaibuka, subiri kidogo tu nitakueleza. Wakati hii pembe inaibuka wenye ufahamu wa mambo ya kiroho, ndio maana ina macho, alafu ina kinywa, ikanena kinyume na mapenzi ya Bwana na ikawatesa watakatifu, ndio maana wakadhoofishwa watakatifu wake, alafu ndio maana nguvu zao zikavunjwa. Na kule unaona joka akamfanya hiki na kile, mwanamke akakimbilia nyikani. Hiyo maana yake ni kipindi cha mateso cha miaka 1260. Hapa tunafuatilia kilianza lini. Danieli anamwambia Gabrieli hivi, atakapong'oa zile pembe, hapo ndipo anakoanzia kutawala, maana hawezi kutawala mpaka angushe zile pembe tatu. Na haya mataifa yalikuwepo mataifa matatu katika yale 10. Yale 10. Haya matatu, la kwanza inaitwa Heruli. Hii iliangushwa mwaka wa 493. Mwaka 493 baada ya Kristo. Taifa lililofuata lililoangushwa, tawaeleza nini kilitokea mpaka inatokea hivyo. Taifa la pili lililoangushwa ni wanaitwa Wavandali. Hawa walikuwa kaskazini mwa Afrika na inaenda mpaka eneo ya Mediterranean. Waliangushwa mwaka wa 534 baada ya Yesu. Taifa la tatu, pembe ya tatu kung'olewa ni wa Ostrogoth. Hawa waling'olewa, hawa walikuwa wanapatikana maeneo ya Italy. Waling'olewa Mwaka wa 538 baada ya Kristo. Nitawaeleza nini kilifanyika. Kuna mtawala mmoja Mfaransa aliyeingia kwenye kiti chake cha enzi, sikiliza vizuri, akiwa na umri wa miaka 15, anaitwa Clovis. Sasa hivi kwa vijana, watu wazima walioko hapa, hata ukiingia tu kwenye mtandao kwa muda wako ukaandika Clovis, wakati huo wao Wafaransa walikuwa wanaitwa Franks. Franks kama Germany ndio wanaitwa Jerumani leo, Burgundians ndio wanaitwa Switzerland leo. Sasa unajua hayo majina wakati huo walikuwa waitwa Germany. Mwingereza alikuwa anaitwa Anglo-Saxon, mataifa wakati ule. Haya ni majina ambayo ni ya kisasa yaliyokuja baadaye. Kwa hiyo unaweza ukiingia tu kwamba Clovis wa Ufaransa, yule mfalme Clovis ambaye alikuwa mtawala, yeye alikuwa ni Mfaransa huyu, ndiye aliyeingiza, sikiliza vizuri, wazo serikali kuwa pamoja na dini. Wakati huo usisahau dini ilikuwa ni Ukatoliki Ulaya wakati huo. Sasa wakati analeta lile wazo, haya mataifa matatu yalikataa kutambua mamlaka hayo, kwamba dini itawale serikali. Hao watatu walikataa. Kwa hiyo ikabidi Clovis baada ya kuwa amefanya hivyo akatembea nayo. Angalia vizuri hapa, ikaja ikashika kasi upande wa Rumi yenyewe. Rumi wakati huo mtawala wa Rumi anafahamika kwa jina la anaitwa sio Warumi, ni huko kwa Ufaransa, ambaye anaitwa ni Justin, ambao jemedari wake wa vita alikuwa anaitwa Bathia. Sorry, alikuwa anaitwa Justin, alafu jemedari wake anaitwa Belisarius. Sasa hawa ndio waliosukuma jeshi kwa mataifa waliokubaliana kuhakikisha ya kwamba mamlaka ya dini ya Kikristo yanadhibiti na kutawala serikali za dunia. Sasa hawa waliokataa wakapigwa, mmoja akadondoka miaka 493, wa pili akadondoka mwaka 534, wa tatu akadondoka mwaka wa 538. Lugha ya Gabrieli kwa Danieli iko makini, atang'oa pembe tatu. Wewe niwaambie kitu cha pekee, mpaka leo hakuna hayo mataifa kwenye ramani ya dunia. Hakuna hayo mataifa kwenye ramani ya dunia. Ndio ujue watang'oa, sio kukata, watang'oa hata mizizi haitabaki. Na ilipong'olewa ndipo utawala wa kidini ukatawala na serikali za dunia mwaka wa 538. Huyo aliyekuja kuipachika hayo mamlaka na kuyapigania yabaki hivyo katika serikali hiyo ya Kirumi, ambaye anatajwa huyo kwa jina lake, na huyu jemadari Belisarius na huyu Justinian, wakaweka utawala wa dini dhidi ya serikali, na hapa ndipo dini na serikali vikaungana na mamlaka ya dini ya Rumi ikatawala. Kwa mara ya kwanza Papa akawa kiongozi wa serikali za dunia. Sikiliza vizuri hapa. Ndipo ikawa mwanzo wa wakati, nyakati mbili na nusu wakati, au miezi 40 ngapi na mbili, au siku 1200 na ngapi na 60, au miaka 1200 na ngapi. Usisahau yafunge Daniel, ni ya wakati wa mwisho. Na huyu anamuuliza mtakatifu mmoja, anaulizana yatakuwa lini mwisho wa mambo hayo? Akasema ni baada ya kipindi cha wakati, nyakati mbili na nusu wakati, ndipo kitabu hiki kilichofungwa kitafunguliwa. Kwa hiyo wakati wa mwisho unaanza lini? Gabriel anaeleza ni baada ya siku 1260, miaka 1260. Ilianza lini? Ilipodondoka pembe ya mwisho mwaka wa 530 na ngapi? Na nane. Sasa 538 na hapo tuna 1260. Tunaanza kujumulisha. 8 ongeza 0 ni ngapi? Tunajumulisha 538 na 1260.
Ili tujue kipindi cha miaka 1260 kiliisha mwaka gani? Haya, 538 ongeza 1260. 8 ongeza 0. Tuko sawa? Ni ngapi hiyo? Ni 8. Haya, 3 ongeza 6, 9. Tuko sawa? Haya, 5 ongeza 2 ni 7. Kule tumebaki na ngapi? Si tulikuwa tumeanza 538 ongeza 1260. Tumebaki na ngapi kwenye 538? Si hatuna. Huko 1260 tumebaki na ngapi? Kwa hiyo tunaipeleka ngapi? Moja. Haya, angalia umepata ngapi? 1798. Hapo ndipo wakati wa mwisho ulipoanza. Wewe na mimi kuanzia mwaka ule tunaishi kipindi cha wakati wa mwisho. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Vumilia tu kidogo, tunakaribia. Leo huu ujumbe una mahesabu ila ni ya rahisi. Asomaye na afanyeje? Hatuna ni aljebra ndogo tu, kujumulisha na kutoa. Hatujaenda yale mengine yale. Kwa hivyo 1798 ndipo mwisho wa siku 1798 ndio kipindi ambacho kuanzia hapo wakati wa mwisho unaanza. Na nini kilitokea? Na ninyi mnaelewa kwenye Ufunuo 13 akapata pigo mojawapo ya kichwa chake. Hiyo ni mwaka 1798. Ni kipindi gani hiki? Historia iko wazi wazi mno. Unasemaje pasa? Sikiliza, wakati wa mapinduzi ya Ufaransa. Yaani sikiliza ndugu zangu, ni Ufaransa hiyo hiyo iliyochochea ili dini ya Katoliki itawale serikali. Ni Ufaransa hiyo hiyo. Sikiliza vizuri. Lakini pia ilipofika baada ya miaka 1298 ni Ufaransa hiyo hiyo iliyokataza hakuna na kutangaza hakuna Mungu. Safari hii anaitwa mtu mmoja Napoleon Bonaparte. Alikuwa na jemedari wake anaitwa Berthier. Hawa ndio kwa mamlaka wa baraza hili la mawaziri na bunge lao wakatamka hakuna Mungu. Wakristo ndipo walipoburuzwa, viongozi wa dini waliposhikwa na kukamatwa, weka gerezani. Papa mwenyewe wakati ule alikuwa anaitwa Papa Pius wa sita, alikamatwa, pelekwa kifungoni, alikufa mwaka uliofuata gerezani. Huyo kama unamsikia Napoleon ni wakati huo, na Mungu alishaeleza uwezo wa kidini kutawala dunia, wamepewa afanye kazi yake miezi 42. Yaani hata hayo yote bado mbingu ndizo zilichoweka mipaka. Ulipofika 1798 akapoteza mamlaka ya serikali, kimoja cha kichwa chake kikatiwa jeraha la mauti. Sasa Biblia inaeleza atapona. Ndivyo Ufunuo inaeleza. Halafu na dunia itamshangaa, wao, kumbe upo karibu, tulikusubiri. Ndio Biblia inaeleza watu watamshangaa, kumshangaa kwa kumshadadia, to admire, yani wanamfurahia. Alafu akatoa watakatifu, Yesu anawaambia myaonapo hayo fanyeni nini? Changamkeni. Nafikiri mnajua changamka maana yake nini, jana mlikuwepo. Kwa hivyo Biblia inaeleza, Yesu anatueleza itafikia hapo, na ikishafikia hapo ndipo chukizo la uharibifu linatajwa. Sikiliza ndugu zangu wapendwa, limetajwa hapo kuonyesha kumbe kuzingirwa kwa vikosi vya Tito kwa mujibu wa Luka 21:20 na 21 na Marko sura ya 13 aya ile ya 14 mpaka 16, anaeleza ni chukizo la uharibifu.
Na ndivyo Mathayo amelitaja sura 24 aya ya 15 lilo neno na Daniel. Kumbe kile kilichofanywa na Tito, watu wakakimbilia ndani ya Yerusalemu, wakakimbilia ndani ya hekalu, wakasema Mungu atatunza hekalu lake, hii ni eneo takatifu. Tito akatangaza watoke hekaluni, wao wakajua Mungu atatutetea hapa. Tito alilazimika kuambia vikosi vyake, ingia. Damu zilichuruzika toka ndani ya vyumba vya ndani kama vile mkondo kwenda nje, maana hawakujua majira ya kuijiliwa kwao. Biblia inaeleza ndivyo ilivyoteketea. Safari hii ni vikosi vya Rumi ya kiserikali. Kumbe Yesu anazungumza mambo yote mawili. Wakati wa mwisho sio tena serikali ya Rumi, bali ni dini ya Rumi. Kwa mara nyingine itaweka uzio katika akili za wanadamu kwenye udanganyifu wakati wa mwelekeo wa Jumapili kutangazwa. Nisikize ndugu zangu, Yesu anaeleza mkiyaona hayo changamkeni. Halafu sisi ndio dhambi zinakuwa tamu kama ufuta na siagi. Halafu sisi ndio tunazidi kumtilia Yesu mashaka. Waaminifu wa Bwana kwa matoleo wanazidi kupungua, ndipo tunalegea kwa kazi ya Injili wakati tumepewa nafasi ya kuishi wakati wa lala salama wa pambano la mwisho. Na Biblia inaeleza, angalia vizuri hapa, naomba urudie kwenye ile Danieli sura ya 12 aya ya 11, kwa sababu hapa kuna kipindi tofauti kinatajwa, sio siku 1260, ni siku 1290. Kwa nini tena anaongeza siku 30 juu ya zile? Kuna nini hapa? Soma Danieli 12 aya 11.
Na tangu wakati ule ambapo sadaka ya kuteketezwa ya daima itaondolewa, na hilo chukizo la uharibifu itakaposimamishwa, itapata siku 1290.
Itaondolewa na chukizo la uharibifu kufanyaje? Itakaposimamishwa 1290. Sasa watu huwa wanauliza hizi 1290 Gabrieli alikosea? Mbona sio 1290 na 60 tena? Hajakosea. Ila ni nini anachoeleza hapa? Anazungumzia mwanzo wa kuunganisha dini na serikali, wazo lililoanza mwaka wa 508. Wakati nyakati mbili nusu wakati ilianza baada ya pembe ya tatu kung'olewa. Kwa hiyo ni tofauti, pembe ya tatu na ng'olewa mwaka wa 538. Lakini wazo la kuunganisha dini na serikali aliyolitoa Clovis ilifanyika mwaka wa 508. Mmenielewa tofauti yake? Mmeelewa tofauti? Wazo la kuunganisha serikali na dini liliporejeshwa huyu mfalme Clovis wa Wafaransa ilikuwa ni mwaka 508. Na ndiyo maana siku anazotaja Gabrieli ni 1200 na ngapi? Oh, bajemera roro. Mpo? Siku 1260, miezi 42, wakati na nusu wakati, mwanzo wake ni baada ya pembe ya tatu kufanywaje? Ambayo ni mwaka gani? 538. Siku 1290, mwanzo wake ni tofauti, ni tangu kuunganisha dini na nini na serikali. Ilikuwa mwaka gani? 508. Hey, sasa tunajumulisha. Mwenye simu achukue simu, mwenye kalamu achukue kalamu. Ni mahesabu ya kujumulisha tu. 508 ongeza 1290. Haya, tunaanza. 8 ongeza 0. Kuna watu ni wananiangalia tu hawajumulishi. Unajua utakuja ujumulishie mtu fulani siku fulani. Ninawaambieni kabisa. 508 ongeza 1290. Haya, 8 ongeza 0 ni ngapi? Haya, 0 ongeza 9 ni ngapi?
Aha, 5 ongeza 2 ni ngapi? Tumebaki na ngapi kule juu? Hapo ndio mnaniacha hoi. Si tulianza 508, tena hii imebaki moja kule juu. Imeisha, si ndio? Huku chini 1290 tuna ngapi? Tuna moja. Kwa hiyo umepata ngapi? 1000 mia ngapi? 790 na ngapi? Aha, kumbe kung'olewa kwa ile pembe 538 kipindi cha wakati na nusu wakati sawa na miezi 42 sawa na siku 1260 sawa na miaka 1260 zinaishia 1790 na ngapi? Kumbe siku 1290 za Danieli 12 ile aya 11 mwanzo wake ni kutangazwa na kuunganisha dini na serikali mwaka wa 508, na zenyewe zinaishia kipindi kile kile 1798. Aha, nione walioelewa mpaka hapo. Bado kidogo sasa ili ukale. Tumia akili yako vizuri. Kazi ya akili ni kufikiri na kufahamu. Usibadilishe matumizi ya ubongo kuwa makalio. Kazi ya makalio ni kukusapoti ukae, hayafanyi kazi ya kufikiri. Kichwa chako kina kazi ya kufikiri na kuelewa, kitumie. Kama hakina kazi, nenda ukiuze. Kwa hiyo Biblia inatueleza, nenda Danieli sura ya 12, msomaji usome aya ya 12. Bado kuna kipindi ambacho tulisoma pale, Gabrieli anakieleza. Sikiliza Danieli 12 aya ya 12.
Heri angojaye
Haleluya. Hapa Gabrieli anasema hivi, waheri wamebarikiwa wanaongojea. Wanaongojea nini?
na kuzifikiria siku hizo 1335.
Hey, kuna watakaobarikiwa watakaofikiria hizo siku 1200,
300
1200, 1300 na ngapi?
300 35.
Hao wamebarikiwa watakaokutwa na siku hizo. Sasa sikiliza ndugu zangu, siku 1235 ni miaka 1235. Zinaanza wapi? Sikiliza, zote zinaanza kipindi kile cha siku 1290, yaani mwanzo wa kuunganisha serikali na dini mwaka wa 508, ukijumulisha 1335, Biblia inasema heri watakaofikiria hapo. Kuna nini? Haya, 508 ongeza 1335. Tunakuja, mupo sawa? Muko sawa? Eh? Haya, 5 ongeza 8 ongeza 5. 8 ongeza 5. Andika 3. Una moja mfukoni ama kichwani? Hata kama iko mgongoni, kwe tembea nayo. Kule tuna sifuri, si ndio? Sufuri ongeza 3. Na ile ulioweka mgongoni moja. Haya, andika 4. Tunaenda sawa sawa. Tunarudi kule juu, tulibaki na ngapi? Na 5. Huku tuna ngapi? 3. 5 ongeza 3, 8. Tuko sawa? Kule juu tumebaki na ngapi? Hakuna. Hapa chini tuna ngapi? Tuna moja. Kwa hiyo unateremsha ngapi hiyo? Moja. Kwa hiyo tumepata ngapi? 1843. Heri watakao fikiria siku hizo. Sikiliza vizuri hapa, Gabrieli anataja mwaka wa kwanza kwa kutangaza ujumbe wa malaika wa kwanza. Ilikuwa ni mwaka 1843. Nisikize ndugu zangu wapendwa, umebaki tu mwaka mmoja mbele, unabii mrefu wa siku 2300, yani 1844 Oktoba 22, patakatifu patatakaswa. Ujumbe wa malaika wa kwanza tayari uko kazini. 1840 ngapi? Heri watakaoishi wakati ule, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imefanyaje?
Imekuja, msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Tangu kipindi hicho ujumbe wa malaika watatu ukitangulizwa na Gabrieli ya kwamba wakati wanafikia mwisho patakatifu anatakaswa, ujumbe wa malaika watatu utasikika hewani. Ndicho Yesu alichosema, habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni mote. Hiyo ni Mathayo 24 aya ya 14. Hicho ndicho alichosema Marko sura ya 13 aya ya 10, sharti injili ihubiriwe kila mataifa. Biblia inaeleza ya kwamba heri waliofikiria wakati huo wa kutangaza ujumbe wa malaika wangapi? Huo ndio ujumbe tuliopewa. Kwa nini? Kwa sababu joka yuko kwenye mchanga wa bahari, ana washirika wake, tawala mnyama anayetoka majini, mnyama anayetoka nchi kavu, wanadamu anamshangaa. Wakati mwendo unaendelea, Ufunuo sura ile ya 12, Ufunuo sura ya 13, Ufunuo sura ya 14, unakutana ujumbe wa malaika watatu unaohubiriwa kwa kila lugha, kwa kila taifa, kwa kila kabila. Mcheni Mungu na kumtukuza. Saa ya hukumu yake imefanyaje?